Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela pamoja na Juma Lokole, Tanasha Dono, eti Tanasha Nandy inavyoonekana yuko zake nchini Kenya. By the way, nimetoka kuwaletea story ya Nandy pamoja na Tanasha. So ndio maana nasema kwamba Tanasha na Nandy, Nandy na Tanasha na Nandy na vitu kama hivyo, au sio? Lakini Nandy yuko zake Kenya, na hapa bwana ameweza kufika Kenya na kufanyiwa interview na waandishi wa habari wa Kenya, na kuna swali hapa ambalo ameweza kuliuliza ambalo pia limemfurahisha Juma Lokole, ikabidi apost hiyo video. Lakini pia hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wameweza kudondosha baada ya Nandy kuwa ametoa jibu kuhusiana na lile swali ambalo ameulizwa na waandishi wa habari wa huko Kenya. Tunafahamu sasa hivi Nandy yuko zake kwenye ndoa na anasema hakuna kitu ambacho kiukweli Nandy kinamkosha kama jinsi ambavyo ndoa yake ilivyo. Unaona bwana kwamba ni ndoa yenye amani, amepata bwana anayempenda kwa dhati, na kiukweli anasema hajutii kuolewa na Billnass. Hajutii kuolewa na Billnass. Na mimi nadhani ni kwa sababu ameishi muda mrefu. Kwa hiyo wanajijua, walikuwa wapenzi wakaachana wakarudiana. Kwa maana yake ni watu ambao wanajijua sana. Sio kwamba eti labda Billnass kuna tabia ambazo alikuwa nazo kwenye kipindi chote hicho miaka kadhaa yuko na Nandy, alikuwa hizo tabia hazionyeshi. So siku mbili tatu hizi alipoingia kwenye ndoa hizo tabia ameanza kuzionesha zikamkera Nandy. Sidhani kama hicho kitu kipo. Lakini pia the same to Nandy pia hakuna kitu kama hicho kwamba kulikuwa na tabia ambazo alikuwa anazificha miaka yote hiyo, wako katika mahusiano ya kawaida, eti hizo tabia ndo hajazioneshe baada ya kufunga ndoa hizo siku mbili tatu. Kwa hiyo Nandy anafurahia ndoa yake. Ameweza kuulizwa kwamba why siku hizi bwana unapendeza sana mama la mama. Mbona siku hizi unapendeza sana? Nini siri ya urembo? Na kitu ambacho Nandy aliweza kuwajibu wa Kenya ni hiki hapa.
Mbie siri ni gani? Kwa sababu tunaelewa watu wengi wakipata watoto unapata mwili imekuwa kubwa, lakini sasa hivi muonekano wako upo vizuri sana.
Siri ya kwanza ni mazoezi, siri ya pili ni kupendwa vizuri na mubaba wako. Yeah.
Siri ya kwanza ni mazoezi na siri ya pili ni nini Nandy?
Mbie siri ni gani? Kwa sababu tunaelewa watu wengi wakipata watoto unapata mwili imekuwa kubwa, lakini sasa hivi muonekano wako upo vizuri sana.
Siri ya kwanza ni mazoezi, siri ya pili ni kupendwa vizuri na mubaba wako.
So baada ya Nandy kuwa amesema hivyo, naona hapa Juma Lokole akaja akasema mubaba ngoja akutende mtoto wa Kinondoni yule.
Mbie siri ni gani? Kwa sababu tunaelewa.
Wacha akutende, ngoja aje akutende, hapo ndipo utajua kwamba kupendwa na mubaba. Yakaja akasema watu wa TikTok kama na waona vile, kwa sababu kwamba na hii voice hujakosea kabisa, tena usikute ishaanza kutumika, kwa sababu kwamba sio TikTok tu, ni Wakenya kwamba sio TikTok ni Wakenya waita mubaba ndo mume. Yakasema kwamba I mean hiyo voice kutumika TikTok, kwa sababu kwamba sikuelewa mwaya, nisamee bure, Wakenya tuna mihaho. Yakaja akasema ila Nandy ni mzuri mashallah. Mwingine akaja akasema kwamba na kuna sisi hata kwamba hata watu cheat tunanenepa tu. Yakaja akasema sisi hatuna habale. Yakaja akasema kabisa unampa mtu moyo kumbe anataka mauowowo. Yakaja akasema sio shida zetu kabisa, eti kwamba unampa mtu moyo kumbe yeye anataka uowowo. Jamani, kuona kutu umeenda upi na malengo ya mtu. Wewe unampa moyo kumbe mwenzako anataka uowowo. Wadada siku hizi bana kwenye comment wananichekesha sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tusiopendwa vizuri na mubaba tuna comment wapi jamani? Yakaja akasema kwamba farm mchezo nini? Huyu akaja akasema farm anasemaje pharmacy ala nini?
Akaja akasema pharmacy yala. Akaja akasema kweli nyie kupendwa raha sana ise. Nandy amependeza kiukweli. Kwa sababu kwamba du mashavu sasa. Mwingine akaja akasema tumepata new challenge sasa huko TikTok. Huyu mwingine akaja akasema Juma Lokole wivu utakufanya ufe mapema. Kwa sababu kwamba Nandy usituchanganye, pamoja na kupendwa, kwamba pamoja na kujipenda wengine ni maumbile tu ya mili yao. Sasa kupendwa na mwili wako vinahusiana nini? Ujipende mwenyewe kwanza, mengine yanafuata. Yakaja akasema na hayo mashavu mbona yapo hivyo? Yes, akafanya hata surgery jamani. Surgery ya mashavu. Tako mshauri awe kama ambavyo alifanya nani yule Muna Love, akaweka mpaka dimples ambazo mpaka sasa hivi anasema sijui zishapotea zile dimple kwa sababu haonekani nazo kabisa. So inawezekana surgery iliharibika. So maana yake dimples zikaenda na maji. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba tumepata new challenge TikTok, okay? Kwa sababu kwamba ni hatari mno. Akaja akasema kwamba du hayo mambo hayo. Mwingine akaja akasema kwamba hata akimtenda yataisha. Kwa sababu kwamba nyie kupendwa na mubaba ni raha. Akaja akasema he, usiniambie Nandy. Kwa sababu kwamba kupendwa ni raha. Kwa sababu kwamba ni kipi ambacho hujawahi kukiona kwa Nandy? Kwamba ni kipi ambacho hujakiona Nandy kwa Billnass, hata awe mtoto wa upanga hata awe mtoto wa upanga, wanaume hawanaga mmoja, kaa kwa kutulia. Oh. Haya bwana, kwamba bwana wanaume siku zote hawanaga mwanamke mmoja. Mbona mimi ninaye mmoja tu jamani? Mr. Group. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.